Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Hubbul Halal kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo kwenye Hubbul Halal tuko naye Ukhti Rauhia Yusuf, mchambuzi wa masuala ya ndoa. Karibu sana mtazamaji. Leo tutakuwa tukizungumzia mambo ambayo mwanamke akiyafanya katika ndoa, basi mambo yale yatamsukuma kwa spidi kubwa kuzipata radhi za Allah, lakini na radhi za yule ambaye aishi naye katika nyumba moja, mwalala kitanda kimoja, na mnakula sahani moja, mnakunywa glasi moja. Basi moja kwa moja kwa makini kabisa na utulivu tumsikilize Ukhti Rauhia atupe mengi mazuri ambayo ametuandalia. Vipi hali?
Salama.
Haya, kama kwa kawaida basi na wasikilizaji wanataka kupata mengi ambayo atampelekea mwanamke kupata radhi za Allah na radhi za mumewe. Karibu sana.
Ndugu zetu watazamaji, katika mada ambazo tumepita tumeeleza mengi, na leo hivi tunataka kueleza kutokana na mambo ambayo mwanamke atayafanya. Yule mwanamke ambaye yumo kwenye ndoa, yale mambo ambayo atayafanya, au kuna mambo ambayo anatakiwa mwanamke ayafanye, yale mambo atakayafanya anafanya kwa nani? Atafanya kwa mumewe. Sasa yale mambo ambayo anayafanya mwanamke yule yatamsababishia yeye sasa kupanda daraja na yatamsababishia yeye kupata malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alijiwa na mwanae Fatima radhiallahu anha. Fatima baada ya kufika pale alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa kakaa, lakini Mtume yuko kwenye hali ya huzuni sana. Fatima akamuuliza, ewe babangu, mbona leo uko kwenye hali ya huzuni sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, ninafikiria kutokana na mambo ambayo nilivyoenda safari ya Isra na Miraji, yale mambo niliyoyakuta kule. Lakini katika hili ninachofikiria sana, katika haya nilikuta mambo ambayo ni mabaya. Katika ile hali nilikuta wanawake wengi motoni wanaadhibiwa katika umma wangu. Umeona? Sasa ile hali inasababisha mimi nafikiri sana Kwa ajili gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kufikiria, sasa wakati bado anafikiria, Fatuma akamuuliza, sasa ni nini ambacho kinasababisha au ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka hao wanawake wao wanaadhibiwa katika moto? Ndo akamwambia sasa ni uchache wa kuwatii waume zao, kwa sababu naambiwa huwezi ukaenda daraja, sawa eh? Huwezi ukaenda daraja au huwezi ukapanda ngazi ukaja ngazi ya tatu kabla hujaianza ngazi ya kwanza, si ndivyo? Sasa ngazi ya kwanza tulivyowekewa ni kwamba ni mume. Hata hizi ibada, haki za Allah zile kuzitekeleza, kama upo kwenye ndoa, haki za Allah kwanza huwezi ukazitekeleza mpaka utekeleze haki za mume. Sasa pale likawa kama vile limemchanganya, lakini sasa ndo akauliza ni mambo gani sasa hayo ambayo mwanamke sasa anatakiwa kuyafanya akiwa kwenye ndoa ili apate salama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kumweleza kwa sababu yeye ni mwalimu wa walimu. Hakusita kumfundisha mwanaye. Ndipo akafikia hatua akamwambia sasa, ewe mwanangu, inatakiwa sasa ujue kwamba haki ya mume kama ilivyo, mume kama mume ndo ngazi ya kwanza, ndipo uende kwenye haki ya kumtii nani? Allah. Utapita ngazi ya kwanza, ndo utakuja ngazi ya pili, ndo utakuja ngazi ya tatu. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nakufundisha kwa uchache, kwa haya tu machache kwanza. Mwanamke yoyote ambaye atafanya mambo ambayo yanaweza yakamridhisha mume, basi huyo tayari ameshamridhisha Mtume na ameshamridhisha Allah. Akasema sasa, mwanamke yoyote atakayetia mafuta nywele za mume wake, kuzipaka tu ile mafuta nywele za mume wake ile, yani akachukua mafuta tu ile akapaka, Shekhe raha, umeona eh? Mwanamke huyo anapata malipo ambayo mwanamke huyo anapata kwa kupaka tu zile nywele, yani analipwa sawa na mtu alioenda hija na umra. Kwa hiyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akawaambia hivi, bado sijafika kikomo. Mwanamke yeyote ambaye atapunguza kucha za mumeo, yani kuzikata eh? Sawa eh? Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo sawa na mtu alioenda hija na umra. Shekhe, hizi kucha ziko ngapi?
10.
Ah, shehe. Sio za mikononi tu na za miguuni pia.
Ah. Naam.
Sasa zile kucha tu ukachukua we kiwembe kile ukakata kucha za mumeo, ukakata za mikononi, ukakata za miguuni, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo hayo. Na pia Allah anakupandisha daraja 1000. Anakupunguzia, anakusamehe madhambi 1000, anakupandisha daraja 1000 kwa kitendo hii kimoja tu. Shekhe, hapo bado hujafika sehemu ambako mtu anaweza akasema kwamba mbona ni kazi, lakini si kazi. Endapo utajitolea wafanya kwa ajili ya Allah, hamna kazi, nia tu. Umeona ile nia na kujitoa kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Allah, nafanya ili nipate radhi za Allah, Allah aniridhie, na kesho siku ya Kiyama kwa uwezo wake mimi nikaione pepo ya Allah. Sasa wanawake wengi kwa hapo tunashindwa. Mwanamke atakayechukua nguo ya mumewe akaifua, Mwenyezi Mungu anamuondolea madhambi 1000, anampandisha daraja 1000, anamuondolea yaliyopita na anamwandalia yajayo. Sisi tutakuwa tumeelewana hapa? Sasa katika hili, wakati Fatuma anafundishwa hilo, aliuliza, akamuuliza, hata kama ile nguo ikiwa ni ndogo, mfano tunamaanisha si isiwe suruali, isiwe kanzu, isiwe shati, Mtume akamwambia hata kama ikawa ni kitambaa, yani kiasi kile kitambaa, ukachukua tu kitambaa hii, mradi inatokana na mume wangu, ukakifua, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia malipo haya. Je, wanawake hapo tumekosa nini?
Na ndio maana muda mrefu nimekaa kimya, nilikuwa nikiyasikiliza kwa makini, subhanallah. Manake pamoja na kuyazungumza kwa fadhila kubwa na daraja kubwa, lakini wako wapi wanawake ambao leo wana time ya kushughulika na mambo ya waume zao? Kwa kweli naweza kusema ni mtihani mkubwa. Wanawake waliokuwa wengi wako busy na michezo katika television. Wanawake waliokuwa wako wengi wako busy na TikTok, wako busy na Facebook, wako busy na Instagram.
Kweli.
Na haya yanapelekea pia ndoa nyingi kuvunjika.
Ni kweli.
Lakini pia kuto kuyatenda haya ambayo umetuambia si muda mrefu yanapelekea pia michepuko katika ndoa au kuchiti katika ndoa. Kwa sababu gani? Yale mambo ya muhimu, umezungumza vitu muhimu sana, na hii ni baadhi tu,
Naam.
lakini ukiangalia, subhanallah, wanaume wangapi ambao wanakwenda mbele ya watu, wafanyakazi wenzao, wana makucha, utasema labda ni sheitani, utafahamu. Na kama mwanamke atafanya atafanya atafanya, basi ni hizi za mikono. Lakini kuna vitu vingi ambavyo havikuzungumzwa, ambavyo wanawake kwa kweli kumbe vinakupeni daraja kubwa, lakini wanawake wengi hawana time.
Sana sana.
Vibaraza vimewachukua, lakini simu muda wote. Na angalia kazi kubwa ambayo wanaume wanayo, ushafahamu, si wanawake wengi ambao wanafanya kazi, na wengi wanaofanya kazi, pesa ile mara nyingi inatumika kwa kukidhi shida zake yeye mwenyewe. Ushafahamu, ni wachache ambao wanatoa ile pesa itumike kwa ajili ya mambo ya familia.
Ni kweli.
Ala kuli hal, maisha ni magumu, wanaume wanapata shida sana, mihangaiko ni mingi sana, lakini pamoja kuwa mambo haya yanampandisha mtu daraja, lakini unaweza ukaenda mwanamume unaenda kutafuta riziki, unabeba magunia, unabeba mapolo kila siku, yani unaenda kazini na nguo ile chafu.
Ni kweli.
Mke yupo ana kazi gani?
Yupo kwenye vikoba.
Yuko kwenye vikoba, Au mke muda yote yupo kwenye television, muda wote yupo kwenye kioo kwa ajili ya makeup na mambo mengine.
Naam. Sizani.
Lakini ni wanawake wachache sana ambao mwanamke anakaa anamuwaza mume wake, anamfikiria mume wake, anamhurumia mume wake.
Naam.
Mume hayupo, lakini anakaa, mume wangu yuko hali gani? Wakati mwingine wanaume tunadhalilika, ndio hivyo tunavaa boxer, wakati mwingine chafu tunazirudia au zimeshachanika, hazina hali. Umejaribu kuzungumzia kucha tu, lakini sio kukata kucha tu, kuna vitu vingi sana.
Vipo na hapo bado nilikuwa bado sijamaliza.
Naam.
Kwa sababu wanawake wa sasa hivi ni kwamba mwanamke anaona kwamba yeye akishaolewa ndo kaishaolewa. Ah, bahati mimi nimeipata, kapata bahati ya kuingia kwenye ndoa, basi ndo tayari, yani yeye kaisha kamilisha kila kitu. Kwa hiyo mwanamke pale anafanya ile kujisahau sasa. Anasimama sana upande mmoja, anaacha. Sasa upande anaosimama ndo upande hatari sana kwake.
Ndio maana utakuta wanaume walio wengi wanakatwa kucha na watoto wao. Anamwita binti yake, anamwita mtoto wake, njoo nikate kucha mwanangu, anamkata kucha. Kumbe kitendo kile kingempandisha mwanamke aliolewa daraja.
Daraja. Naam.
Lakini nguo, wanawake wangapi ambao wanafua nguo za waume zao? Imekuwa ni kazi ya watu wengine.
Wafanya kazi ndo wanafanya kazi hiyo.
Wafanya kazi wanafanya. Na wakati mwingine sawa, okay, lakini basi simamia nguo za mume wako. Wakati mwingine anachukua mpaka zile nguo za ndani, mama mwenye nyumba anampa mfanyakazi.
Anampa mfanya kazi.
Ushafahamu? Wakati mwingine madada wa kazi wanapigwa, wananyanyaswa. Mume wangu amesahau pesa kwenye suruali, iko wapi? Sasa wewe mpaka unachukua nguo za mume wako, hujafanya ukaguzi wowote, hujazipitia nguo za mume wako, unakwenda unampelekea mfanyakazi. Kwa kweli ni vitu ambavyo vinatoa daraja pamoja na mambo mengi, na wenda labda mazingira hairuhusu, lakini hata ule umakini basi kujua hizi nguo za mume wangu amevua, kuna kitu kasahau, kuna document kasahau mfukoni, kuna hiki na kile, wewe unachukua tu unasomba unampelekea mfanyakazi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo. Kaja akajumuisha, kwa sababu yeye anatufundisha sisi.
Naam.
Akamwambia, ya Fatuma, ayyuma mraat, mwanamke yoyote Anasema sasa dahanat rasaha, ambaye rasa zaujia, ambaye atatia nywele, atatia nini mafuta, yani nywele za mumewe, walhayat sawa, walihiyati, na wanaita nini, ndevu au masharubu, unaweza kusema ndevu, masharubu.
Naam. Ndevu. Mm. Mm.
Umeona mwanamke sasa hapo Mtume ndo anajumuisha sasa, na akasimamia, unaweza kusema kwamba yani kuzitana zile nywele, akasimamia ile zoezi, kaisha maliza kumpaka mafuta kanini. Sasa usimpake mafuta alafu kaondoka, chukua kitana basi, pitisha, mpitishe, mchane, mtengeneze vizuri, mweke vizuri, umeona ili hata kama anaondoka mwanaume anaonekana hivyo. Ujivuni. Kuna mwanamke mmoja aliwahi kuniambia hivi, ukhti, mimi siwezi kumtengeneza mume wangu. Kwa sababu gani? Sasa mimi sinamtengeneza, alafu akitoka nje kule wanaenda kumuona wengine wanampenda. Nikamwambia hii inakuwa ni kutokujiamini. Kwa sababu gani? Wewe unafanya vile kwa sababu ya nini?
Mm.
Ya Allah. Fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya mtu. Ukifanya kwa ajili ya mtu, shekhe, hiyo ni ria.
Mi nasema labda kitu kimoja kwa uzoefu.
Umeona
Unajua unapomuona mara nyingi mwanamke ana wasiwasi, hajakamilisha wajibu wake.
kweli?
Mimi kama mwanamme ambaye najua kupenda na mimi najua kumpenda mtu, utafahamu. Nakwambia manake, unapoona manake mwanamke ambaye anakuwa na wasiwasi, wasiwasi wake hajamkamilishia, ushafahamu? Kwa sababu mwanaume ukimkamilishia mahitaji yake, mimi unanikata kucha, kwangu mimi utauteka moyo wangu, eh?
Ndio, hiyo lazima.
Umefahamu eh? Niwe na mke ambaye ananikata kucha, na sio kuzikata tu, akishazikata anazisafisha zisije zikanichinja. Ushafahamu? Anazikata anazisafisha, eh? Na mke ambaye ananichana nywele, eh? Ananichana ndevu zangu, anahakikisha niko smart, eh? Ananifanyia mambo kama haya. Ya nini mwingine? Ya nini mashaka mengine? Kwa mwanamke akitekeleza wajibu wake kwa mwanamme, akafanya ule wajibu wake, sisi wanaume tunajifahamu. Kila time kwanza nitanyanyua simu, vipi my dear, vipi my love, vipi, nimekumisi mke wangu.
Mahaba sasa imeshaingia.
Mwanamke yoyote ambaye amemkamata mume, si kwa kumroga, si kwenda kwa waganga, si kuwa na maneno makali kwa mume. Maanake wanawake wengine midomo yao, ndimi zao hazina maneno mazuri.
Ni kweli.
Mwanamke akawa mtiifu, akamshughulikia mume, akawa manake anamfikiria mwanaume kabla mwanaume hajajifikiria. Unafikiria utawaza nini tena?
Hamna.
Mimi nitatamani kila time nirudi nyumbani, nikamwone nimpenda, nikae naye. Kwa unapoona mwanamke siku zote anakuwa ana wasiwasi, ujue huyu hamkogeshi mume wake, anaogopa atatokeza mwingine atamkogesha. Ukaona mwanamke ana wasiwasi, ana wasiwasi wake wa nini? Kuna vitu simfanyii, atakwenda kufanyiwa na mwingine.
Na mtu mwingine.
Utafahamu. Na wako watu hawaingii kwenye ndoa moja kwa moja, wanaingia nusu nusu, na hii ni hatari.
Na kweli. Hiyo hilo uliliongelea lipo, kwa sababu hata mimi niliwahi kuliona.
Naam. Mm.
Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, mimi kuna mtu nimepata ataka kunioa. Nikamwambia, kheri, jambo la kheri hilo. Umepata bahati kama hiyo ni kheri. Lakini utimii kinachonishinda, bado sijawa tayari mimi kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Allah akakuletea jambo kama hili kheri, uende kule ukapate malipo, upate thawabu, uje siku ya mwisho uipate pepo ya Allah. Leo unasema kwamba eti wewe haupo tayari. Mimi bwana, unajua, lakini mimi nitaenda kwa ajili ya kumchuna tu, kwa sababu nimesikia kidogo mshiko anao. Nasema subhanallah. Sasa hapa mimi nikamwambia, sikiliza, wewe unataka ukamchune, wewe usiende kumchuma mali, wewe nenda kachume malipo. Hapo ndo yani kamchune malipo yale. Wewe unaenda pale tu akili yako unapanga kwamba eti mimi nikamchune tu mali pale, sijui nini nikimaliza pale kishu kishaisha naondoka.
Kamchume malipo, yani kachume thawabu, yani ukifika pale vile unapokuwa unamfanyia, yani ina maana wewe ndio unachuma thawabu pale. Umeona?
Naam. Na hao ni waliokuwa wengi katika wanawake kama ulivyozungumza, haingii katika mapenzi ya kumpenda ule bwana moja kwa moja.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Umefuata cha kwake, ule babu mtu mzima, lakini mimi nataka pesa zake.
Ehe. Mm.
Anazo pesa.
Ni kweli.
Siku ya siku unakuta mambo kama hayo.
Ni kweli.
Naam, mtazamaji, hii ni Hubbul Halal na tutaendelea tena sehemu ijayo kuendelea kudadavua na kuzungumzia mambo ambayo yatampeleka mwanamke kuwa na daraja kubwa katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Rashid Salim Hamed na mchambuzi ambaye niko naye hapa ni Ukhti Rauhia Yusuf.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.